Taarifa kwa umma. Ufafanuzi kuhusu kukamatwa wafuasi wa Chadema Ikungi. Kumekuwa na taarifa potofu katika mitandao ya kijamii kuwa wafuasi 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilayani Ikungi walikamatwa kwa kosa la kuendesha michango kwa ajili ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu aliyejeruhiwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Ukweli ni kwamba taarifa hizi ni potofu na zenye lengo la kuwafitinisha wanaikungi na jimbo la Singida Mashariki kwa ujumla. Viongozi waliokamatwa na ambao baadaye walihojiwa na kuachiwa kwa dhamana hawakuwa wakiratibu michango yoyote, bali walikuwa wakiandika mabango yenye uchochezi dhidi ya viongozi wa serikali na wakitaka kuandamana bila kibali. Nichukue fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Lissu na wananchi wenzangu wa Ikungi na mahususi jimbo la Singida Mashariki kwa tukio hili baya. Serikali ya wilaya inalaani vikali wote waliohusika katika tukio hili ambalo linakwenda tofauti na mila na desturi za Kitanzania. Wakati Mheshimiwa Lissu anaendelea kupatiwa matibabu nje ya nchi na serikali ikiwa inalifuatilia jambo hili kwa karibu ili kuwachukulia hatua kali wote waliohusika, natoa rai kwa wanaikungi kuwa badala ya kuingiza siasa na mihemko katika jambo hili, ni vyema tukaungana kama taifa lilivyoungana katika tatizo la Kibiti ambalo sasa limemalizika. Aidha, kwa kuwa tayari viongozi wa kitaifa wa Chadema wameshatangaza utaratibu wa kuchangia, na washauri viongozi wa chama hicho wilaya kutumia mkondo huo. Vile vile, kwa wadhifa wangu nimeshamwagiza mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Ikungi ili aitishe kikao cha madiwani yote kuweka utaratibu wa pamoja wa namna gani ya kuchangia matibabu ya mbunge wetu. Tumwombee Mheshimiwa Lissu nafuu ya haraka ili aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kuwatumikia wananchi. Imetolewa na ndugu Miraji J Mtaturu, mkuu wa wilaya Ikungi, leo Jumamosi Septemba 9 mwaka 2017, na kusoma kwenu nami George Binagi, BMG Habari.